Zetu zingine na biriani na wali pale Sheikh Abasi unausikiliza mdomo, lakini huko siku za mbeleni sasa ndo zile athari zote zingine nilizozitaja. Kwa hapa tuombe Mungu tu atujalie kwamba tupate kuamua chakula gani chakula, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, sasa hivi unaweza usione hizo athari, lakini miaka 10 kutoka leo, miaka 20 kutoka leo, mimi na wagonjwa wanakaa Mbezi Beach, ana gorofa moja juu hawezi kupanda, kaka na dada wanakaa juu. Kwa sababu gani? Alipata kiharusi, kwa hiyo ameamua kutengeneza chumba kingine chini. Ana gari kubwa kabisa VX8, hawezi kuendesha. Hii tunaosema kusafisha figo, kusafisha figo ni masaa 4.
Allahu Akbar.
Na umepangiwa kusafishwa figo mara 3 kwa wiki. Na pale tuna chapisho zuri tu limetokea siku za karibuni, unaiona wagonjwa wale wanaona damu inatoka nje yote alafu inarudi ndani, wameanza kupata msongo wa mawazo, depression. Sasa hivi vyote tunaweza kuvifanya kwa kutunza afya zetu, kuchagua tunachokula, kufanya mazoezi. Kwa wale tunaotumia dawa za pressure, hakikisha umekunywa dawa zako kila siku. Najua kina baba hapa mtasema bwana, zinapunguza nguvu ya kiume. Ni kweli baadhi zinapunguza, lakini pressure itakupunguzia nguvu ya kiume mara 10 zaidi ya vidonge. Pressure itakufanya upate kiharusi. Sasa ukishapata kiharusi, nguvu za kiume zitaenda wapi? Na kina mama wanaonisikiliza majumbani, sio kwamba na nyinyi zimewaacha salama, zinawapunguzia hamu ya tendo la ndoa. Baba amerudi, mama kama vile baba hajaingia.